Kwa faida yenu ndogo, wastani wa pato la mwananchi wa Singapore, kisiwa kidogo sana, tunaambiwa hakifikii hata ukubwa wa kisiwa cha Pemba peke yake, lakini wastani wa pato la mwananchi wa Singapore kwa mwaka ni takriban dola 65,000. Tupo Zanzibar? Dola 65,000 za Kimarekani ndio wastani wa pato la mwananchi wa Singapore kwa mwaka. Hizo maana yake ni takriban shilingi 200 milioni za Tanzania. Tunaelewana? Sasa wamefikaje hapo? Singapore hakuna mtu anayesikitika kwamba hakuna ajira. Wameajiri watu kutoka nje ya Singapore. Lakini hii hotuba nataka kuinukuu na nitawaeleza kwa nini nainukuu kwa mnasaba wake. Waziri mkuu huyu anayemaliza muda wake ananukuu wasia walioachiwa na waziri mkuu wa kwanza wa Singapore, ambao wao wameendelea kuishi na kutekeleza, kwamba jambo kubwa ni kuifanya serikali iwe safi. Kwa lugha yake asema the government has to be clean. Lakini humo humo ndani yake akasema la kusimamisha hayo ni kitu alichokiita watumishi wa serikali, viongozi wa serikali kuwa honest, kuwa waaminifu, kuwa waadilifu. Tupo ndugu zangu? Akasema Singapore imefika ilipofika kwa sababu viongozi wake, watumishi wa umma mpaka wananchi wamejengewa uaminifu na serikali yao ni safi, haina ufisadi. Haya maneno ya waziri mkuu wa Singapore anamaliza muda wake. Sasa ndugu zangu, huko ndiko ambapo dira yetu inatuelekeza na ndilo alilolisimamia Maalim Seif. Mwenyezi Mungu kamhitaji katangulia, inshallah chini ya Mheshimiwa Othman Masoud tutakwenda kuifikisha Zanzibar kule ambapo alikudhamiria yeye. Lakini nimesema mnasaba wake kwa sababu gani? Kwa sababu yanayofanyika sasa chini ya serikali hii iliyokuwepo ni kinyume na hayo. Hakuna usafi serikalini, hakuna uadilifu wala hakuna uaminifu. Niliwatajia na nikawaambia nitakuja kulieleza kwamba uwanja wa Amani na huko jirani yenu hapo tuliambiwa unafanyiwa matengenezo kwa gharama ya shilingi 52 bilioni. Mpo Wazanzibari? Ngapi? 52 bilioni shilingi. Kila bilioni moja ni milioni ngapi? 1,000. Maana yake milioni 52,000 tuliambiwa matengenezo yake. Kijiwanja kile ambacho uwezo wake ni kuchukua watu 12,000, tumeambiwa unaongezewa uwezo uweze kuchukua watu 15,000, kuongeza watu 3,000 jumla wa ziada, na mapambo pambo yale mloyaona milioni 52,000, shilingi bilioni 52 za wananchi maskini wa Zanzibar. Na niliposema nililinganisha Maana tuliambiwa unajengwa ufikie viwango vya FIFA. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu anapotupenda, kipindi kile kile na serikali ya muungano wakatangaza kufanya matengenezo ya uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja mpya wa kisasa unaojenga, ambao huu ni mkubwa, uwezo wake ni kuchukua watu 60,000. Mnanipata? Wa Amani watu ngapi? Watu wangapi? 12, tunaongezewa na kwa 15,000. Kule wangapi? 60,000. Tukaambiwa nao unafanywa matengenezo kufikia viwango vya FIFA, gharama zake kule tumetangaziwa bilioni 31. Mpo Wazanzibari? Mkiona watu wanakatika kijasho juu ya majukwaa wanajitetea wakijilabu, mabilioni yanayokwenda mifukoni. Ule watu 60,000 matengenezo yake gharama ni bilioni 31. Huu hapa vipambo pambo tulivyopambiwa hapa na kuongeza 3,000 tunaambiwa bilioni 52. Tofauti ya bilioni 21, wakati viwanja havilingani kabisa ukubwa wake. Maana kwa akili ya kawaida kama kule zimetumika 31, hapa ulikuwa utumia angalau bilioni 10, au sio? Lakini tumeambiwa 52. Sasa tazama mambo ya nchi hii na ufisadi uliokubuhu. Tumetangaziwa na serikali inaendeshwa kwa taratibu zake. Tumetangaziwa bilioni 52. Gazeti la Zanzibar Leo, gazeti la serikali la hivi leo, linamnukuu waziri anasema uwanja matengenezo yake yamegharimu bilioni 56. Tuliambiwa mwanzo ngapi? 52. Bilioni 4, ndugu yangu, msione namba ni 4 ndogo, milioni 4,000, kwa sababu nimesema kila bilioni moja ni milioni 1,000. Mbali ya zile za kwanza zilikuwa haziingii akilini, watu walishapiga hesabu zao kutia mifukoni, wameongeza na 4. Lakini tutaendelea, mikutano hii inaendelea. Taarifa tulizonazo sisi kwamba hata hiyo 56 hawajatuambia kweli. Na mradi ulipotangazwa ulikuwa ni mradi mzima. Kwa Zanzibar Leo ya leo ni kwamba uwanja tule, yale ya pembeni ambayo hayajaguswa bado, hayajaguswa, hatujui ukikamilika kama hatuambiwa bilioni 100. Zanzibar imegeuzwa shamba la bibi. Na sisi hatuoni ajabu, kwa sababu mtu ambaye hana uchungu napo Zanzibar hawezi kuwa na uchungu na Wazanzibari. Wamegeuza Zanzibar pahala pao pa kuja kukamua Wazanzibari, maisha duni, watu maskini, njaa zinanuka katika majumba yetu, wao wanakumba mabilioni wakijinufaisha kwa kutudanganyia ati ujenzi. Tunajua duniani kote ujenzi mara nyingi kama hautendwi kwa uadilifu, kwa uaminifu, kama alivyosema waziri mkuu wa Singapore, unakuwa ni njia za watu kutafuna fedha za walipa kodi. Hilo la uwanja wa Amani. Na kama mikutano hii inaendelea, tutakuja kuwapa hesabu kamili mbali ya hizi ambazo zimeshapigwa mpaka sasa. Lakini nikiondoka hapo, Salim Bimani kawaeleza kuhusu masoko. Mnaitaka habari ya masoko? Mnaitaka habari ya masoko? Hili la masoko naomba niliweke mwisho kidogo, Nataka kuzungumzia kadhia nyingine, muone walioko madarakani walivyofanya serikali hii kama mali yao, wanaendesha shaghala baghala. Hivi tunavyoendelea, mipango ya serikali huwa inatangazwa kupitia bajeti ya serikali, au sio? Na gharama zake huwa zinatoka mle. Hivi tunavyozungumza, ndugu zangu, kuna jambo linafanywa kimya kimya katika uwanja wa ndege wa Zanzibar kwa mara nyingine. La Danata mnalikumbuka au mmelisahau? La kutolewa kampuni za Wazanzibari ikaingizwa kampuni ya watu bila utaratibu. Lakini mbali ya hilo, ili tumelizungumza sana katika majukwaa, sasa hivi kunazungumzwa ati lile jengo la zamani Terminal 2 lifanyiwe matengenezo. Lakini kama kawaida ya miradi ya serikali hii ya kifisadi, huwa hakufanywi kitu hisabu ikafika mwisho. Kunafanywa mkakati makusudi, watu wanafanya mambo vipande vipande wapate kuhalalisha ulaji. Kuna jambo linaendelea kimya kimya kwamba ati pale baina ya Terminal 3 mpya airport iliyojengwa ile na ile Terminal 2, pale katikati paanzwe ujenzi wa Terminal 2 ambayo baadaye na ili Terminal 2 lilokoko sasa jengo lake litavunjwa paunganishwe. Sasa sisi kama tulivyowahi kusema mara nyingi, hatuna tatizo kama makusudi ni kuleta maendeleo. Tunachokataa ni kutumia kifuniko cha maendeleo kuwadhani Wazanzibari wapumbavu ili wakubwa kutafuna pesa za Wazanzibari. Jengo hili au mradi huu unaoambiwa Terminal 2, taarifa tulizonazo tayari kashapewa kampuni ya ujenzi ya Esteem, wala sio tabu kuhitaji. Hakuna zabuni iliyotangazwa, hakuna tenda iliyotangazwa. Na mara nyingi tukiuliza huambiwa kwamba kuna dharura. Serikali hii ni ya dharura tu siku zote, sababu kwenye dharura ndio kwenye ulaji. Na tunaambiwa mradi huu kwa kuanzia unakwenda kutumia dola milioni 30. Sasa mimi wiki nzima hii napitia vitabu vya budget ya Wizara ya Uchukuzi, Mawasiliano na Usafirishaji. Sikuona kama kuna mradi umetengewa fedha wa Terminal 2. Kilichotajwa kwamba kungekuwa na upembuzi yakinifu wa mradi wa Terminal 4. Na ukenda katika makisio Terminal 2 pameandikwa 0000 kwamba hakujawekwa kitu. Sasa hizi dola milioni 30 zimetolewa wapi? Watu wanakwenda kunufaika. Na niwaambie, hii kampuni ya Esteem wasifikiri hatujui. Kwanza, katika ripoti ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, kampuni hii ilitajwa mara kadhaa kwenye miradi ya ujenzi, jinsi ilivyozidisha gharama za miradi kadhaa waliopewa. Wametoa tenda, na kuna mtu aliniambia ukisema tenda wananchi wa kawaida wafahamu. Tenda, ndugu zangu, ni pale serikali au hata mtu binafsi inataka kufanya mradi ujenzi, inasema, inazialika kampuni za ujenzi ziseme Tunataka jengo la aina hii au mradi wa aina hii, nyinyi mtatujengea kwa gharama gani? Mwenye kuonesha uwezo anakuwa anasema mimi nitakujengea kwa milioni 300. Mwingine anasema mimi nitakujengea kwa milioni 400. Mwingine anasema mimi nitakujengea kwa milioni 500. Serikali inakagua, au kama ni mtu binafsi anakagua, anajiridhisha yupi anastahiki kupewa. Lazima kufanyishwe kushindanisha, ndio zabuni. Unaelewana? Sasa huyu anapewa bila zabuni. Lakini katika ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu ambayo tumeinukuu mara nyingi, umekuta miradi kadhaa ya fedha ambazo Mama Samia alitupa Zanzibar kwa mapenzi makubwa haijapata kutokea tangu muungano umeundwa. Mkiona hao wanajisifu wamejenga hospitali sijui 11 ya mkoa, hakuna pesa moja SMZ. Fedha imetoka kwa Mama Samia kwa mapenzi yake kwa Zanzibar, bilioni 230. Lakini pesa zile zilipoletwa hapa zimefisidiwa kwa mujibu wa ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu ya serikali. Na kampuni ya Steam pamoja na makampuni mengine imejaa tele. Lakini ambalo hawalisemi hawa, hata miradi mingine ya ujenzi kimya kimya imeagizwa kwamba hata mchanga na vifaa vingine vya kujengea sharti vitoke kwa kampuni hii. Lakini nyuma ya pazia tunajua huu kampuni anatumika tu, nani vinatoka kwake na anafaidika kutumia nafasi yake serikalini, tunamjua vizuri, na iko siku tutamtangaza hadharani Wazanzibari wamjue. Haya ndio yanayoendelea. Mkiwaona wanakuwa wakali, tukiwasema kwa sababu wametumia miradi hii kujinufaisha wao, na sio, umeona, si mamilioni, mabilioni kila pahala. Ukizungumza mradi wa airport unaosema Terminal 2 milioni 30 dola, hizo maana yake ni takriban 75 bilioni shilingi. Na nakuhakikishieni kama miradi mingine hizi zitakuwa za kuanzia tu, hazifikishi mwisho, kila siku zinaongezwa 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 pasina kufuata taratibu. Na hiyo ndio hadithi ya masoko. Sasa nakuja katika eneo la tatu la masoko. Yako mengi ndugu yangu, hatuyamalizi kwa siku moja, tutakwenda taratibu. Wiki ijayo mshatangaziwa, tutakuwa na mkutano mwingine, tutakwenda kuyaanika pamoja na ya bandarini ambayo ndio wanakuongezeni bei za bidhaa wananchi, mkafa maskini, wao wakanemeka na familia zao na marafiki zao. Hili la masoko ndugu zangu, masoko matatu kwanza nayoyazungumza: soko la Jumbi, soko la Mwanakwerekwe na soko la Chuini. Mwanzoni budget ambayo ilipelekwa serikalini ilikuwa ni bilioni 69.28 kwa masoko matatu. Mnaona hapa panazungumzwa mabilioni tu, bilioni 69.28. Lakini kabla tujaingia katika hesabu za ufisadi wao, kuna jambo bwana binadamu sisi rahisi kusahau, na huu maskini unaotuletea ni makusudi kutusahaulisha. Kila ukiamka we unawaza pembe tu, huku wakubwa na fisidi mabilioni wakitia mifukoni mwao. Si unajua wananchi maskini alivyo? Akiamka anawaza pembe, akiamka anawaza ndoo ya maji, akiamka anawaza matibabu gharama zake, akiamka anawaza kesho kutwa Januari fees za mtoto wake wa skuli, akiamka ana mambo tele anamsubiri, huku wao wananeemeka kupitia migongo ya Wazanzibari. Sasa niwaambie, mnakumbuka palikuwa na soko la Mwanakwerekwe pale, tukiwaambia kwamba serikali hii mafisadi, tuliposema walikuwa wakali, wakaliporomosha soko la Mwanakwerekwe pale. Tuliposema tukaambiwa hatupendi maendeleo, kwamba wamepatikana wawekezaji binafsi watajenga masoko yale, serikali haiti lake, baadaye mwekezaji atajilipa.
Kwenda na kurudi, miradi yote imekwama, mwekezaji kashindwa. Sasa mpaka leo kimya kama hakujapita kitu. Aliyewafanyia tathmini akawaleta akawachagua wawekezaji, mie na wewe, si wao walikuwa serikalini huko? Tena kila kitu cha nchi hiki kinaamuliwa Ikulu. Kashindwa, hasara wameitia nchi kuvunja soko lile, yote yale yamenyamazwa kama vile hakujapita kitu. Hatujasikia nani kachukuliwa hatua, nani alihusika, lile limenyamazwa. Ghafla ili kufunika kombe, tukaambiwa serikali imebeba yenyewe, itajenga yenyewe. Tena tukajitapa kwa pesa zetu ili nyinyi mshughulike na ile lugha kwa pesa zetu. Kumbe wanafunika ule uozo waliofanya mwanzo, wakayavunja masoko kwa wawekezaji wasiokuwa na maana. Na ndio uwekezaji wa nchi wote, kazi yao kutafuta ubabaishaji, kwa sababu wanachokitafuta ni kula, sio maslahi ya watu wa Zanzibar. Sababu hasara inapokuja hawalipi wao, zinalipa kodi zenu za kukamueni madukani na kila pahala mnaponunua bidhaa. Leo bidhaa zote zimepanda bei kwa sababu ni makodi wanayoyaongeza. Kwa hivyo lilipokwama hilo, wakaenda huko wakasema bilioni 69.28. Lakini hatujakaa sawa, tukaambiwa kuna bajeti ya nyongeza, kwa sababu awali ilitangazwa gharama hasa zilitangazwa chini hapo, wakapeleka budget wanaita supplementary budget mwezi wa Februari mwaka huu, bajeti ndogo. Kwa swala hili tu zikaongezwa bilioni 16 pesa zenu Wazanzibari. Maana wengine mkikaa katika ma TV haya, najua siku hizi hata kwa sababu hamkuwachagua wale, hata hamna hamu ya kuwasikiliza. Uongo kweli? Hata mtu anajua kama kuna baraza hapa. Baraza lilipokuwa baraza, sema nalikumbuka, lilipokuwa limetokana na sauti yenu wananchi. Lakini wakapeleka kule. Bilioni ngapi wameongeza? 16. Lakini wananchi, nikwambieni ukweli, wakafika wakasema lingegharimu sasa masoko matatu bilioni 74. Lakini uhalisia mnataka kuyajua? Mnataka kuyajua Wazanzibari? Mpaka hivi tunavyozungumza, kimya umeufyata, weshatumia bilioni 102 na masoko hayajesha. Bilioni ngapi? 102 na masoko hayajesha. Fedha watu maskini cha kukila hawana, wanakamuliwa watu madukani, viduka viduchu vya kujitafutia riziki, mtu anapigwa kodi, mapesa yanatafunwa namna hii, wananufaika wakubwa na ufisadi wao. Mtawasamehe hawa nyinyi? Wanasameheka hawa? Wakuwarejesha tena 2025 hawa? Sahau mwa mdogo, 2025 utafunga virago, tumweke chuma cha pua Mheshimiwa Othman Masoud aiongoze Zanzibar alivyoitaka Maalim Seif Sharif Hamad. Bilioni 102 ndugu zangu. Na katika haya nitawapa mfano mmoja tu sababu ya muda. Soko la Jumbi peke yake, kawaambia Bimani hapa kwamba wamekwenda kutafuta jawa, wasema wanajenga soko. Awali makisio lilikuwa liwe bilioni 12, mpaka sasa lishatumia bilioni 24, mara mbili ya makisio. Na ukenda ya Mwanakwerekwe ndio hayo hayo, ukenda ya Chuini ndio hayo hayo. Lakini kilichoko nyuma ya pazia nini? Tulivyotangaziwa ni kwamba, na mpaka leo mkipita mtaona vibango vinasoma ati mradi ule wamepewa vikosi vya SMZ.
Wasiwadanganye. Vikosi vimebandikwa jina tu, kuna kampuni ndio iliyopewa kazi ile, watu wanafaidika, vikosi vimebakia jina tu pale, kuviharibia jina tu vikosi basi. Kwa hivyo nachowaambia ndugu zangu wa Zanzibar kwamba hawa watawala kutoka huyo aliyoko juu mpaka chini, kwa sababu hawakuchaguliwa na Wazanzibari, wameingia kwa kukanyaga damu za Wazanzibari, hawana uchungu na Wazanzibari, hawawezi kuwa na uchungu na fedha za Wazanzibari. Na yoyote anayeshirikiana na hawa, na yeye anaingia katika kapu moja, tutamhukumu pamoja 2025. Kwa hivyo ndugu zangu, natuambia mkimuona maneno mengi ni huruma za mamba, alia huku akula. Tunababaishwa na mambo maneno mengi ili tuambiwe kuna jengwa, we kuna jengwa, kumbe haya ndo mabilioni yanavyotafunwa. Na kama nilivyowaambia leo nimegusa maeneo matatu tu. Wiki ijayo nakuja kulichambua la bandari waliomwambia wamempa mwekezaji wampendaye, mjeni kuwekeni hadharani nini kinaendelea pale na jinsi mnavyokamuliwa na nchi wa Zanzibar. Langu mimi kwa leo, na la barabara tutazungumza huko, tutalizungumza. Langu mimi namalizia tangu haya tunawaambia kwa sababu sisi tupo kwa ajili yenu nyinyi. Hatuwezi kukubali Wazanzibari wakawekwa kizani. La kufurahisha, pengine mnalokaa mitaani mnalijua kwa ngazi zenu nyinyi, na sisi huku juu tunalijua kwa ngazi yetu. CCM wote wamemchoka bwa mdogo kuliko tulivyomchoka sisi. Au hawakwambieni mitaani huko? Hawasemi? Hawajamchoka, wamemchoka. Wamemchoka, hawajamchoka. Wamemchoka, hawajamchoka. Nyinyi je, mmemchoka, mjamchoka? Mtakubali endelee kufisidi namna hii nchi yetu? Kazi yetu moja, tumekubaliana na wote kwamba sisi waliomchoka na sisi, kazi yetu moja tu, 2025 kuhakikisha anafunga virago, Zanzibar inampata kiongozi mwenye uchungu, mwana kindakindaki wa Zanzibar, chuma kile pale, Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Na nasikia wengine tukisema hivi wasema tumeanza kampeni, shauri yenu. Kwani nyinyi si mnasema mitano tena, kwani kachaguliwa tena kuwa mgombea huyo? Sasa nyinyi fahimu mtakavyoamua. Sisi ndoto yetu ya Singapore aliiweka Maalim Seif, inshallah Mheshimiwa Othman Masoud Othman, mnamtambua uchungu wake kwa sababu kwenye bunge la katiba hawamkumbuki alivyosimama kidete kwa ajili ya Zanzibar, hawamkumbuki. Tukijaliwa bwana mdogo, safisha safisha, umebakisha mwaka unusu, utupishe tuje tukuoneshe waungwana waendelesha vipi nchi ya kiungwana. Mko pamoja na mimi? Mtamunga mkono Mheshimiwa Othman Masoud? Hebu mkono juu watakaomuunga mkono. Asanteni sana.